Please, msijaribu tena. You're wasting your time. Yeah? If you want me, it's a simple summons and I'll appear where you want me. Stop looking for me in this house. You'll never find me.
You will not believe this. The man to watch, Jimmy Wanjigi, wakati makarau walikuwa wamekuja kumarest, jamaa alijificha kwa nyumba yake. And as we all know, nyumba ya Jimmy Wanjigi si nyumba kidogo, ni nyumba kubwa kabisa, whereby iko na rooms nyingi tu kabisa, na akijificha kwa room moja huwezi mpata. Sasa makarau walienda kumshika jana. After wameingia kwa nyumba wakafanya search kwa room zote, wakatafuta kila mahali, wakamkosa. Kumbe jamaa ametulia kwa room moja kwa hiyo nyumba yake, amenyamaza tu hivi. So from there makarau wakatoka wakaenda, na I think we saw the video wakijaribu kuvuta magari ya Jimmy Wanjigi ikiwa kwa breakdown. That was all in vain. Wanavuta magari, Jimmy Wanjigi walikuwa wamemwendea hawajampata na ako tu kwa hiyo nyumba. Sasa Jimmy Wanjigi amejitokezea, anasema mumekuwa mkinitafuta, si mara ya kwanza kunitafuta. You have been looking for me in my own house. Mumetafuta kila room hamjanipata, na nataka kuambia tena, hamtawahi nipata.
7 years ago, they looked for me in this house, they couldn't find me. Even now, you look for me in this house, you'll not find me. So please, msijaribu tena. You're wasting your time. Yeah? If you want me, it's a simple summons and I'll appear where you want me. Stop looking for me in this house. You'll never find me. Never. Please. Sisi si wajinga. We are not born yesterday.
The daring man, fearless man, anasema without any fear, hamtawahi nipata hii nyumba yangu, hamtawahi nipata. Na si ati nimejificha out of the house, niko tu kwa nyumba, lakini hamtawahi nipata. Sasa mi najiuliza, kwani hiyo nyumba inakaa namna gani? Kwani hiyo nyumba iko na room ngapi zenye wanatafuta, zingine wanawacha, zingine wanasearch? Ati mtu akijificha ndani huwezi muona. Jimmy Wanjigi, this man, I think kuna wakati pia walikuwa wameenda kumtafuta, wakafanya search kwa nyumba mzima, hawakuna mahali waliweza kumuona. Tena this time round makarau wameenda huko wakiwa wakijaribu kumtafuta, wakatafuta kwa room zote, kila room hawakumpata. Kwani alikuwa amejificha wapi ama anajifichanga wapi hapa penye hakuna mtu anaweza kumfikia hata kidogo? I think yesterday wakati wa maandamano alikuja pale kwa maandamano na jamaa wakarusha, makarau wakamrushia tear gas without any fear, pia wakamrushia tear gas.
We went to give Gen Z what we believed was a much needed support on Nane Nane. We hit the streets. We were there no more than 5, 10 minutes. And we were tear gassed like you cannot believe. Driving out of town, we were chased to this home. And it has been a siege since that time.
Jamaa alitoka mbio. Wale watu ambao waliweza kumsaidia ni wale watu ambao walikuwa wamemsurround, because without those people naona kama angekunywa tear gas pale penye alikuwa amesimama. Alitoka kwa gari akakuja aka step out, ati sasa anajaribu kuambia makarau wawache kufanya nini, wawache kurusha tear gas, but makarau hawakusikiliza kwa sababu walikuwa wanajua kama angeendelea kusimama hapo angevutilia watu wengi na wangekuja na ingekuwa kitu mbaya, kungekuwa na commotion pale, kungekuwa na makelele pale, kungekuwa na vita pale na watu wengi wangeumia pale. So makarau wakatake that advantage of Jimmy Wanjigi, wakarusha tear gas hapo kuweza kudisperse watu, na hivyo ndio jamaa alivurutwa. Jimmy Wanjigi alivurutwa kama mkokoteni bwana, akielekezwa kwa gari. I think sasa from there alipoenda nyumbani kutoka kwa maandamano, sasa makarau wakamfuata, walikuwa wanamfuata vile alikuwa anaenda, wakamfuata mpaka kwake nyumbani kwenda kumarest. Kumbe jamaa wakati alitoka kwa maandamano alienda direct kwa ile room yake yenye anajifichanga, yenye hawezi mpata. Huko ndiye alienda kujificha. Makarau wakaenda kufanya search kila mahali, they didn't see him. Sasa I think hapo huyu jamaa Anakacheza vizuri, anakacheza vizuri sana. Ukisikia akisema hawakumpata na hawatawahi mpata, huyu jamaa anajua chenye anafanya. Jimmy Wanjigi, The man to watch. Huyu jamaa hana mchezo. Jana kingemramba, lakini kama angeshikiwa town, I think alikuwa mjanja, akakimbia kwanza before makarau waweze kumpata. Akakimbia, akaenda kwake nyumbani, ndo sasa makarau akamfuata akiwa wapi? Akiwa nyumbani. But alikuwa na bahati kabisa. So guys, it's me here, Dmk Favoured. Make sure before leaving this channel, you subscribe. Thank you so much.